Kwa upande wenu wahitimu, hivi sasa chuo kishakupeni fursa, zimekupeni funguo za kufungua milango katika maisha yenu, ila kuna baadhi ya milango imetoa vitasa vigumu sana. Vitasa hivyo vinataka funguo zilizo kubwa na ngumu vile vile ili vifunguke. Kwa mnasaba huu na kusisitizeni sana muendelee kujiongeza elimu ili muwe wabunifu na mjipambe na stadi za ujasiriamali kwa kuwa na taaluma zaidi. Kadri mtakapojiongezea elimu, mtapata funguo nyingi zaidi na zilizo madhubuti za kufungua milango hiyo iliyofungwa kwa funguo za mataruma. Elimu ni nuru, lakini nuru yenye mwangaza mkubwa. Na wahenga wanasema kwa msingi huu elimu haina mwisho. Endeleeni mjifunze kila mara, kila wakati, kila mnapata nafasi mjifunze tu, ili mambo yaendelee kunawiri huko mbele ya safari.
Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, viongozi na wageni waalikwa, kama mnavyofahamu, serikali peke yake haiwezi kukidhi mahitaji ya miundombinu inayohitajika hapa chuoni. Kwa sababu hiyo, napenda kutumia nafasi hii kuwaalika wawekezaji binafsi kwa ngazi zote kuwekeza katika chuo chetu. Fursa za kuwekeza bado zipo nyingi, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa hostel, sehemu za biashara, sehemu za michezo na burudani na kadhalika. Tayari tuna sera ya uwekezaji ya Chuo Kikuu Mzumbe ya 2020 ambayo inatoa fursa ya ubia. Fursa ni nyingi, tunawakaribisha wote wenye nia ya kuwekeza kuja kuangalia fursa hizo na kujadiliana namna ambavyo tunaweza kushirikiana kufanya shughuli za kimaendeleo, ikiwa ni pamoja na kuanzisha miradi inayoweza kutekelezwa kwa ubia kwa mujibu wa miongozo ya serikali.
Tumepata elimu kwa ajili ya kuitumikia jamii yetu ya Tanzania. So tuko hapa, lengo kubwa ni kuwa waadilifu kwa yale yote tuliweza kuyapata ili tukayatumikie vyema katika jamii yetu ya Kitanzania. Kwa binafsi mimi niko very excited kuweza kuitumikia nchi yangu ya Tanzania na niko tayari kwa ajili ya kuisaidia serikali yangu na jamii yangu kuhakikisha kwa pamoja tunatokomeza ya zile changamoto zote zinazotupata sisi jamii yetu ya Kitanzania.
Tumeaswa hiki tulichokipata katika chuo cha Mzumbe tukakitumia vizuri katika kuongeza ufanisi kwenye kazi zetu, kwenye taasisi ambazo tunafanya kazi. Na sisi kama wanafunzi wa masters tutakwenda kuongeza tija kwenye taasisi tunazozifanyia kazi.